Sadaka yenyewe itakiwa inatolewaje? Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sadaka itakiwa itolewe hivyo. Mtu atoe sadaka baada ya kutunza wa nyumbani mwake, baada ya kushiba. Watoto wameshiba ndo wanaenda kanisani, wanasema mchungaji, asante kwa kumuongoza baba yetu mama yetu kuwa na akili ya kututunza, tunakula tunashiba. Lakini vitoto nakuta vinatamani hata mandazi, vinatamani hata nyama. Kakipatikana kakuku tu kidogo kwa mchungaji ili nibarikiwe, kanisani ili nibarikiwe, mchango fulani, tuna ujenzi fulani. Mwisho wa siku vitoto vinaanza kuvuta bangi. Mwisho wa siku vitoto vinaanza kuwa malaya. Research, fanya research humu mitaani. Vitoto vingi vya wahubiri, vya wanaoitwa Wakristo au wanaosali sana, ndo vimalaya vya kutupwa, ndo vivuta bangi vya kutupwa, ndo vinywa pombe vya kutupwa. Nini? Kwanza vikutana na upendo wa wazazi wao, kujali maisha yao vilipoishi kwao. Wazazi kila waliko wamepata kamshahara, kuna fungu la 10, kuna mchango huu, kuna sadaka ile, kuna mchango ule, kuna mchango ule, purukutu. Anabaki anakopa kopa huku. Amelima, kuna fungu la 10, kuna limbuko, kuna mchango. Si katai kutoa hivyo vitu, lakini Biblia imetaka kwanza washibe wa nyumbani. Washibe kwanza. Fungu la 10 namba 1. Kaangalia matumizi ya fungu la 10. Limetaka ule pamoja na watoto wako na yatima na wajane na mkuhani, ndipo usimsahau. Fungu la 10, sadaka, michango, si ulaji wa hii mihuni mivivu ya kazi hii iliyotapakaa humu mtaani, nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti. Kwa hiyo hata kama fungu la 10, sadaka, limbuko, michango inatakiwa baada ya mtu kulima, inatakiwa angeanza kwanza kujali familia yake, angejali watoto wake, awatunzao wale washibe, waende wakashukuru Mungu pamoja na huyo babao na huyo mamao, kwa sababu kadogo kanakopatikana anaangalia familia ishibe, wale vizuri, waende vizuri, ndipo sehemu ya vinavyobaki. Daudi anasema katika vingi ulivyotupa tumekutolea vichache. Na unaona Mungu anavibariki kwa sababu vimetolewa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa ukarimu. Ndivyo Mungu alivyoagiza katika Kutoka 15 mstari wa 2, kila mtu ambaye moyo wampa kupenda mkatwae kwake sadaka. Katika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka na kuendelea pale, hasa Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa ukunjufu, kwa ukarimu wa moyo. Hawezi mtu akatoa kwa ukarimu wa moyo na kwa ukunjufu wa moyo wakati analala njaa na watoto wake. Watoto wamelala njaa, litakuwa ni shetani. Watoto viraka viko njenje, suruali hamna. Ndio maana vitoto vingi, vitoto vya wanaoitwa Wakristo, vya wanaoitwa wanasali, ni malaya, ni wavuta bangi, ni wanywa pombe wa kutupwa. Nini? Wamechanganywa na wazazi wao, wamechanganywa na Mungu wa wazazi wao, wamechanganywa na wachungaji na wahubiri na viongozi wa dini wa wazazi wao au wa ndugu zao au wapendwa wao. Mwisho wa siku automatically wachungaji hao wameiondoa amani katika jamii, wahubiri wameondoa amani kwa jamii. Hawa wanaovuta bangi, hawa wanaofanya umalaya, hawa wanaokunywa pombe hawatatamka maneno mazuri, hawatafanya jambo zuri kwenye jamii. Automatically hawa watoto ambao hawataki kusali sasa, au wanaenda tu kusali kwa kujiegeshea, ndio wezi, ndio watakuwa wauaji, wamevunjika moyo na kusali, ndio wezi, ndio wauaji, ndio ukienda polisi unasikia dini gani, anakuambia Mkristo, anakuambia Muislamu. Nini? Wazazi wake ni Wakristo, wazazi wake ni Waislamu, lakini ni Ukristo, ni Uislamu usio na tija kwenye familia. Kwa hiyo anajiita tu Mkristo kwa sababu ndo hivyo anakwenda hivyo, ndo amani inatoweka kwenye nchi. Kwa sababu amani si tu suala la wachache wawe wanakula vizuri, wamestarea, hawapati bugdha na misukosuko wakati wengi wanalia. Amani ni hali ya wote kuwa vizuri, yani huwezi ukawa na amani wakati kuna mtu mwenzio kushoto, kulia, mbele, nyuma analia. Hapo utakuwa umeshakuwa furu shetani. Kwa hiyo mwanzo wa kwamba amani haipo ni hawa wanaoibiwa, ni hawa ambao ndugu zao wanatekwa, ni hawa ambao ndugu zao wanauawa, ni hawa ambao Wanavuta sigara, vuta bangi, wanakunywa mapombe, wanazini, wanatukana ovyo, wanachukua hatua mbaya kwenye jamii zao. Lakini kwa sababu ya kwanza, wahubiri wametumia makanisa kama ni sehemu tu ya kuchukua vichache vinavyokuwa vimepatikana kwa taabu, bila kujalisha njia vimepatikanaje, ili ajinufaishe yeye na hawa baadaye wakitoka wanaenda kuvipata kwa njia yoyote ambayo kimsingi ndiyo msingi namba moja wa kuondoa amani katika nchi. Fahamu ni kwa namna gani ambavyo wahubiri na watawala walivyoondoa amani kwenye nchi hii ya Tanzania na wanavyoendelea kufanya vitendo na kusema maneno yanayoondoa amani katika nchi hii. Punde na kuwekea klipu fulani fupi hivi, afu baadaye nitachambua kwa kina uone ni kwa kiasi gani wachungaji, manabii, mitume, maaskofu, hasa upande huu unaoitwa wa Kikristo, uone ni kwa kiasi gani wanavyohusika kusema na kufanya vitu au matendo ambayo yameondoa amani ndani ya nchi na yanaendelea kuondoa amani ndani ya nchi. Na wakati huo ufahamu ya kuwa ndani ya nchi ya Tanzania, kwa ufafanuzi nitakaoenda kukuambia hapa, kwa ufafanuzi nitakaoenda kusomea kwenye Biblia hapa, utajua hatuna amani. Ila wale wanaofanya vitendo na kusema maneno ambayo yangeleta amani, hao ndio wanaoambiwa kwamba wanahatarisha amani, na kwa sababu hiyo wanasakamwa na kuweka katika mazingira mengi yenye hatari, yenye uchungu, yenye vilio. Hebu sikiliza aka kakipande kadogo, alafu baadaye nikuchambulie amani ni nini na nini kingepewa kipaumbele, haki na nafasi, ili tuje tuonjepo amani katika taifa letu. Vinginevyo majuto ni mjukuu. Tunaonekana tunalia sasa, tutapokezana tu. Hata wewe unayehisi haulii, punde muda mchache ujao, kama hali itakuwa ni hivi, wewe jua na wewe utaingia kulia, si muda mwingi. Fuatilia haka kipande kidogo.
Nchi hii hakuna maendeleo bila CCM kuamua. Sisi tukiamua yanakuja, na tukiamua hayaji, na cha kutufanya hakipo.
Bila shaka umemsikia huyo. Ni mfululizo wa lugha mbalimbali ambazo inaonekana watu walioko CCM wanazitamka, na ikichukuliwa hatua ni ataondolewa tu kwenye kanafasi alikonako huko CCM au serikalini, anabaki salama. Yani inaonyesha ni kwamba ni yule, kuna bwana mmoja leo kusema kwamba ukiwa huko CCM ukiwa na tatizo lolote kwa mwenyekiti au polisi, nadhani akimaanisha hata mahakamani, tunakuambia nenda tu, ila ukiwa wa hivi tutahangaika na wewe. Na ni kweli kila atakaye shauri, atakayekemea, atakayeonya mabaya, kwanza kabisa anawekwa kwenye hadhi ya wahivi, yani wakimaanisha Chadema nadhani. Kwa baada ya hapo, na ni kweli utaona polisi wanahangaika na wewe kweli kweli, magereza wanahangaika na wewe kweli kweli, mahakama zinahangaika na wewe kweli kweli, na hata wasiojulikana wanahangaika na wewe kweli kweli. Lakini maneno haya wewe unaona yanaonyesha mtu huyu anajali uwepo wa amani. Anasema sisi tukitaka maendeleo yawepo au tusipotaka, huna cha kutufanya. Mtu kuna haja Awe anaogopa kukosea. Ikifika mahala mtu haogopi kukosea, yani anajua hata akikosea yuko salama, ujue ataharibu sana, atafanya vituko vingi sana, mabaya mengi sana. Sasa niweke break kidogo juu ya issue ya matamko haya ambayo shaka umesikia watu walioko CCM na baadhi walioko serikali, yani wako huru kutamka lolote na hawana kosa na hauoni ambaye polisi, mahakama, magereza zinahangaika naye. Niweke pembeni nije kwa wahubiri wamehusika kwa kiwango gani kuondoa amani, na pengine ufahamu amani kabisa kabisa ni nini. Kwanza uweze kujua amani ni hali ya kujisikia vizuri, kutokuwepo kwa kitu kinachokuumiza moyo au akili au mwili. Amani ni hali ya kujisikia vizuri katika mazingira ambayo hakuna kinachokuumiza moyo, akili au mwili kwa ujumla wake. Hiyo ndio amani. Na ufahamu, hakuna mwanadamu mwenye uelewa sahihi, mwenye uelewa mzuri, ambaye wakati mwenzake analia, mwenzake analala njaa, mwenzake anaishi kwa tabu, anaumia, yeye atasema nina amani. Huyo ni pepo mwenyewe, sio ana mapepo. Huyo sio ana mashetani, ni shetani mwenyewe. Shetani tu, na mtu mwenye moyo wa kishetani ndiye ambaye anaweza akawa na raha wakati mwenzake kagongwa na gari, kapasuka pasuka kichwa na lakini na amani tu. Mwenzake kafiwa, kafa hapo, nina amani tu. Mwenzake anaumwa kwa namna yenye tabu, mwenzake anasumbuka jinsi ya ale nini, aishije. Yeye mtu ambaye amegeuka kuwa shetani kamili, huyo ndiye anaweza kuwa na amani wakati mwingine analia, mwingine anateseka. Otherwise, amani ya mtu hutegemea amani ya mtu mwingine. Raha ya mtu kujisikia vizuri hutegemea raha ya mtu mwingine. Mwingine aliye kushoto, kulia kwako, mbele, nyuma yako. Unapomwona, ukiangalia mkono wako wa kulia, unaona watu wote wanacheka, wanafurahi, wana matumaini. Kushoto, mbele, nyuma, wanacheka, wana matumaini. Mara nyingi hapo ndipo unaweza ukawa na amani. Lakini utakapoona mtu yoyote anapigwa, mtu yoyote amevunjwa mguu, mtu yoyote anaumizwa kwa namna moja ama nyingine, mwanadamu uliye na ubinadamu, uliye na moyo wa kimungu, uliye na moyo wa kibinadamu, huwezi ukawa na amani. Kwa vyovyote vile utaitafuta amani kwenye njia ambazo zinatakiwa uitafute. Na kwa bahati mbaya kwa sasa utakaposema au kufanya kitu ambacho ndio kutafuta amani, unaitwa kuharibu amani. Swali nalokuhoji, kweli kwenye nchi ya Tanzania kweli kuna mtu ambaye anajisikia vizuri tu always? Mi nasema kama upo una mapepo, kama upo una mashetani, huwezi ukawa na raha ya akili, ya moyo, ya mwili wakati pana ndugu yako analia, anaumia, analalamika kwamba ndugu yake ametekwa, ndugu yake ameuawa, pengine na shughuli zingine za kimaisha. Unaona huyu amekopa kopa huku, huyu anazungusha vitu kwenye jua, huyu anafanya kazi fulani zenye udhalilishaji mkubwa, ngumu, zenye machozi. Ni mwalimu ana madeni kila kona, ni askari ana madeni huku na kule, mshahara hautoshi, lakini akiangalia pengine kuna mtu mwingine anafanya kazi ya kusinzia tu bungeni, anapata milioni 18, milioni 13, milioni 15. Yani huyu mtu aweza kawa na amani wakati yeye pengine kakesha lindo siku kadhaa, Anafanya kazi ya kuandika machaki, kufanya kazi ya kukaa kila siku, pengine Jumatatu hadi Ijumaa au Jumamosi, yani wakati mwingine hadi Jumapili, lakini bado anapata kimshahara kisichoeleweka. Hawezi kuwa na amani huyu. Machinga anayezungusha vitu kwenye jua hana amani. Mtu ambaye kakopa madeni vikoba, sakosi, kwenye maduka, kila mahali, huyo mtu hana amani. Na palikuwa na haja kuwepo na lugha ya kuweka ya mambo sawia. Kazi ya neno la Mungu na mhubiri ilikuwa kuweka mambo haya sawia. Sasa kwa nini mhubiri na wahubiri waliopo sasa hawahusiki kuweka mambo sawia, bado wanahusika kuitoa amani iliyopo? Na wenyewe ni viumbe wanao mfumo unaoitwa Ukristo kuhubiri ibada. Ni mfumo ambao Biblia yenyewe haijalenga hivyo, haijafafanua hivyo, lakini wenyewe walivyokuja kutafsiri, kwa sababu mara nyingi wanatafsiri kwa msaada wa vyuo vya Biblia na makusudi maovu ya wazungu wanaosema wameleta injili sijui. Staili ilivyotafsiriwa imetafsiriwa kana kwamba kuwa mhubiri ni kufilisi wengi, kufilisi wengi, kujitajirisha mmoja. Ndio maana unakuta wahubiri wanahusika kuondoa amani katika nchi, kwa sababu kipande kikubwa cha waumini wao ni maskini wa kutupwa, ila wahubiri wenyewe ni matajiri, kwa sababu wahubiri wanachuma kwa maskini vinakwenda kwake yeye mwenyewe, wa kumwahidi maskini njia ambazo si za kibinadamu wala si za kibibilia. Kwa sababu utapofika mahala unamwambia mtu kupata nyumba, kupata gari, kupona magonjwa, si kufanyaje, ni mpaka atoe pesa kwako. Unamdanganya mtu kupata fedha, mtu kupata fedha, kujenga nyumba, kupata mazao mengi, ni aweke hard na awe makini wakati wa matunzo ya hilo shamba, afuate procedure za hilo shamba, sio tu umeniombea umekomboa udongo nikapata gunia 15. Wakati pana watu ambao wanafuata procedure kwenye hiyo eka moja wanapata gunia 150, gunia 100. Sisi tuna Mungu wa kipumbavu sana. Kama Mungu angekuwa ndo huyo, angekuwa Mungu fulani fara sana, pumbavu sana. Yaani tuna vishuhuda vya kipumbavu sana. Badala ya mtu afuate procedure, afuate taratibu za ufanyaji biashara na utunzaji wa mali, huyu mtu ataenda kwenye vikoba, kwenye vikundi, kwenye viharusi, atatumia hovyo pesa. Alafu anasema mi pesa wanachukua chuma ulete, wanachukua chuma ulete, kwa hiyo nimekuja tangu niombee, sasa pesa naiona nashika, nimejenga duka, nimefanyaje. Tuna vishuhuda vya kipumbavu sana, vya kipumbavu. Lakini the end of the day unakuja kuona limchungaji ndio lina V8, ndio lina mahoteli, ndio lina nyumba kali, lina kitambi, lina misuti ya gharama, lina mimagari mengine hata itumiki, lakini waumini kumpata mpata mpata mpata. Huko ni kuondoa amani katika nchi, ni kuondoa amani katika nchi. Sababu hao watu nao wadanganya hivi wanabaki na madeni tu kwenye vikoba, kwenye sakosi, kwenye vibanda, kwa machinga, wanabaki na madeni tu kwa kuambia sijui ukikomboa udongo, ukiwaombea maombi, ukiwapaka mafuta, ukiwapa maji. Pumbavu, pumbavu, pumbavu tena mara ya tatu. Wenzetu kule Ulaya, kule Marekani, unawaombea wewe, unawakombolea udongo wewe, wanafuata tu procedure za kufanya kazi. Kama ni kilimo, anaangalia udongo, anapima udongo, anapima hali ya hewa, anaangalia hali ya hewa ikibadilika hivi nitafanya nini na nini. Anapata msaada wa kitaalamu, analima, anapata mazao zaidi ya hicho kimungu chako kihuni hicho cha kwamba umenikomboesha udongo, si umeniombea, si unipa maji nikamwagia shambani, sasa navuna gunia 15. Yeye kwa procedure, kwa akili za kawaida, hekari hiyo moja ambayo wewe unashuhudia upumbavu na mavi hayo kwamba nimevuna kilo gunia 15, 30, 40.
Yeye anavuna gunia 80, 100 na ngapi. Kwa hiyo kimungu chako cha hovyo hicho ni cha hovyo kuliko hata akili yake. Ndio maana tuna Mungu fulani anayepuuzwa sana na ataendelea kupuuzwa sana. Mwisho wa siku ni udanganyifu tu. Ni udanganyifu tu na kuondoa amani katika jamii. Na kuja watu kanisani na wachangisha mamichango, ni mchango huu, mchango huu, masadaka viko vikapu zaidi ya 10, 5, 6, 4, hata kama anatoa 100 100 mpaka zitafike 1000, mchango huu, sadaka hii, sadaka ile, sadaka. Yaani anachangishwa na kila anapotoa. Mwisho wa siku mkaona sasa hakuna sababu hata ya kufuata maandiko kwamba mtu atoapo sadaka mkono wake wa kushoto usijue, aiweke kwenye mazingira ambayo haionekani. Sasa mnaweka sehemu ya wazi, alafu naangalia nani karusha 100, nani karusha 500, ili waone haya, waone aibu, waogope kutoa pesa ndogo. Mwisho wa siku wanabaki na madeni. Hakuna mwenye deni mwenye amani. Hakuna mwenye uchungu mwenye amani. Hamjui tu amani ni nini. Hakuna wanaoongoza kuwa na vimadeni huku na kule na kuishi maisha ya ulaghai na utapeli kama wanaoitwa wanaenda kusali. Sadaka yenyewe itakaje? Itakiwa inatolewaje? Itakiwa inatolewa hivi kwamba sura 5 wa Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sadaka itakiwa itolewe hivyo. Mtu atoe sadaka baada ya kutunza wa nyumbani mwake, baada ya kushiba. Watoto wameshiba ndo wanaenda kanisani, wanasema mchungaji, asante kwa kumuongoza baba yetu, mama yetu, kuwa na akili ya kututunza. Tunakula tunashiba, lakini vitoto nakuta vinatamani hata mandazi, vinatamani hata nyama. Kakipatikana kakuku tu kidogo kwa mchungaji ili nibarikiwe, kanisani ili nibarikiwe, mchango fulani, tuna ujenzi fulani. Mwisho wa siku vitoto vinaanza kuvuta bangi. Mwisho wa siku vitoto vinaanza kuwa malaya. Research, fanya research humu mitaani. Vitoto vingi vya wahubiri vya wanaoitwa Wakristo au wanaosali sana ndo vimalaya vya kutupwa, ndo vivuta bangi vya kutupwa, ndo vinywa pombe vya kutupwa. Nini? Kwanza vikutana na upendo wa wazazi wao, kujali maisha yao vilipoishi kwao. Wazazi kila waliko wamepata kamshahara, kuna fungu la 10, kuna mchango huu, kuna sadaka ile, kuna mchango ule, kuna mchango ule, purukutu anabaki anakopa kopa huku. Amelima, kuna fungu la 10, kuna limbuko, kuna mchango. Si katai kutoa hivyo vitu, lakini Biblia imetaka kwanza washibe wa nyumbani. Washibe kwanza. Fungu la 10 namba 1. Kaangalia matumizi ya fungu la 10. Limetaka uanze kuwasaidia ule pamoja na watoto wako na yatima na wajane na mkuhani, ndipo usimsahau. Fungu la 10, sadaka, michango, si ulaji wa hii mihuni mivivu ya kazi hii iliyotapakaa humu mtaani, nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti. Kwa hiyo hata kama fungu la 10, sadaka, limbuko, michango inatakiwa baada ya mtu kulima, inatakiwa angeanza kwanza kujali familia yake, angejali watoto wake, awatunzao wale washibe, waende wakashukuru Mungu pamoja na huyo babao na huyo mamao, kwa sababu kadogo kanakopatikana anaangalia familia ishibe, wale vizuri, waende vizuri, ndipo sehemu ya vinavyobaki. Daudi anasema katika vingi ulivyotupa tumekutolea vichache. Na unaona Mungu anavibariki kwa sababu vimetolewa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa ukarimu. Ndivyo Mungu alivyoagiza katika Kutoka 15 mstari wa 2, kila mtu ambaye moyo wampa kupenda mkatwae kwake sadaka. Katika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka na kuendelea pale, hasa Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa ukunjufu, kwa ukarimu wa moyo. Hawezi mtu akatoa kwa ukarimu wa moyo na kwa ukunjufu wa moyo wakati analala njaa na watoto wake. Watoto wamelala njaa, litakuwa ni shetani.
Watoto viraka viko njenje, suruali hamna. Ndio maana vitoto vingi vya wahubiri, vitoto vingi vya wahubiri ni malaya. Vitoto vya wanaoitwa Wakristo, vya wanaoitwa wanasali ni malaya, ni wavuta bangi, ni wanywa pombe wa kutupwa. Nini? Wamechanganywa na wazazi wao, wamechanganywa na Mungu wa wazazi wao, wamechanganywa na wachungaji na wahubiri na viongozi wa dini wa wazazi wao au wa ndugu zao au wapendwa wao. Mwisho wa siku automatically wachungaji hao wameiondoa amani katika jamii. Wahubiri wameondoa amani kwa jamii. Hawa wanaovuta bangi, hawa wanaofanya umalaya, hawa wanaokunywa pombe hawatatamka maneno mazuri, hawatafanya jambo zuri kwenye jamii. Ukumbuke, mtu akilewa akizini ni msingi wa kufanya tabia zingine zote chafu. Na ndio maana vyama vya siasa huwa vinaferi kuleta ukombozi, kwa sababu unaona wakati mwingine wanakemea jambo kwa mkumbo tu. Wanakemea, jamani tusizini, jamani tusiibe, jamani rushwa. Lakini umeacha msingi wa kuzini na pombe, ambao azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani hufika mahala anaanza kufanya vitu ambavyo si vya kiakili. Hiyo fanya research. Hakuna mtawala, hakuna kiongozi ambaye anaweza akawa mzinzi mzinzi mzinzi, mwamuzi, hakimu, jaji akawa mzinzi mzinzi na akawa anafanya maamuzi ya haki. Kwa vyote vile atakuwa anajaribu kutafuta ni kwa kiasi gani apate nini, ili akahonge, ili akanywe mipombe na vitu kadha wa kadha. Kwa sehemu kubwa pombe, zinaa vinaondoa utu kwa mtu. Sasa sijajua nikwambieje, lakini nikwambie wachungaji, wahubiri kwa namna hizo wanaondoa amani ndani ya nchi. Na wakati mwingine, jambo lingine ni wanawasifia watu wanaokosea, wanawasifia watu na kuwaombea neema na baraka watu wanaokosea, watu wanaoharibu, wanaombea neema, wanaombea baraka. Huko ni kuharibu amani ya nchi. Natakiwa mbaya mkemee, muonye, mwambie waziwazi hili ni baya. Jambo la mwisho ambalo ufahamu, ambalo kwa sehemu kubwa tunaoweza tukawa tunaondoa, tunaleta amani tunapolifanya, tumewekwa kwenye fungu la kwamba tunaondoa amani, basi ni katika Mithali 11 mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa washauri huja wokovu. Lakini kwa sehemu kubwa sisi ambao tunaweza tukawa tunashauri na kuonyesha mambo haya na haya si mazuri, si vema, ni mabaya, ndio ambao tunaitwa wa hivi, tunaitwa kwamba tutahangaika nao, tunaitwa ni wabaya, tunaitwa tunatukana matusi serikali, tunatukana matusi viongozi wa dini. Lakini wakati tunajaribu kubalance mambo, mambo yasiwe hivi. Ni kweli mmehangaika na mtahangaika, na ni kweli kwa mtu kama mimi, hata najua tu nikienda eneo lolote kuna watu wanaovizia kwamba tutahangaika na wewe kweli kweli. Yaani maeneo yote ambayo nimewahi kuwa na issue huko, na kwa sababu kila nilipokuwa huko kuna jambo niliona si zuri, nililiongea hili si zuri. Kwa hiyo kokote kule, kwa sehemu kubwa wamejipanga kuhangaika na mimi. Hamna shida. Jambo moja tu ni hili, naliweka pia hata kwenye wimbo. Huwa nasema ni kwa nini kwenye ajali ile ya Namparahara sikufia pale mimi na mke wangu pamoja na mwanangu ambaye sasa amekuja kuondoka kwa sura yenye kuumiza hivi. Ni kwa nini? Kama alivyosema Yeremia na Ayubu, ni kwa nini nilizaliwa? Kwa sababu ninachokiona ni kwamba Hata kama Mungu atakuja kuleta ukombozi kwa ninayoyafanya, lakini kwa nilipo napopitia nayopitia, ndo ile unaonaga mtu pengine Mungu amemsaidia au kuna kitu kizuri kimefanyika, lakini analia tu muda wote. Ni kwa sababu ninaona ni kama hakuna furaha itakuja kutokea kwenye maisha yangu inayoweza kuja kuziba namna hii ambavyo mamlaka mbalimbali zinahangaika na mimi. Lakini nalo kuahidi ni moja, sitajiua. Nguvu yoyote ambayo Mungu atanipa nitayabeba. Haya nitayabeba. Sijajua Mungu atanisaidiaje, lakini nakuahidi tu hadi mwisho nitakuwa mwaminifu hata kufa. Kila penye kuonya, kukaripia, kufundisha, kuchambua, kufafanua, ili kuwemo kwangu duniani kuonekane kuwa nahangaikia uwepo wa amani. Kuwemo kwangu duniani kuwa nahangaikia uwepo wa amani. Amani kabisa kabisa ya kila mtu kujisikia vizuri. Nitajaribu kufanya hivyo. Mtakao hangaika na mimi, hangaikeni. Ila sina baya, sifanyi haya kwa sababu ya chuki. Nafanya haya kwa sababu hata wewe kwa mwendo huu wa kutotaka ubaya wako uwekwe wazi, ubaya wako kuita ndo kulinda amani. Nina hakika hata kama Mungu hataniokoa, lakini upo wakati na wewe utaingia kulia. Mungu ajua. Hii ni sauti ya mtu aliye toka gerezani, asema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mhukumu na mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Okaone Kapongwenda Wegwamaka Wegwamaka Ungasiage Wegwamaka Wegwamaka Ungasiage Wegwamaka Wegwamaka Ungasiage Wegwamaka Wegwamaka Ungasiege Wegwamaka Wegwamaka Ungasiege Yara Wegwamaka Wegwamaka Ungasiege Yesu Wegwamaka Yara Wegwamaka Ungasiege Nepomwikemo Wegwamaka Wegwamaka Ungasiege Wikemo Wegwamaka.